Mheshimiwa, kabla ya kumwita mchangiaji naomba nimwite Mheshimiwa Tundu Lissu, tafadhali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijaomba mwongozo niliokuwa nataka kutoa, naomba niweke masikitiko yangu katika kumbukumbu rasmi ya Bunge kwa jinsi ambavyo mimi kama mnadhimu mkuu wa kambi ya upinzani nafikiri hatutendewi haki humu ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, mnadhimu wa kambi rasmi nina cheo sawa na mnadhimu mkuu wa kambi.
Mheshimiwa, eleza hoja ambayo unayo. Sasa hotuba ya nini?
Sasa
Elezea issue.
naomba basi, nilisema niweke haya malalamiko kwenye record kwa sababu ninaposimama hapa nina hoja Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba at the very least ni kwamba nisikilizwe, alafu hoja yangu ikataliwe. Anyway, naomba Mheshimiwa Mwenyekiti niombe mwongozo wako kuhusu maelekezo ambayo umempa Mheshimiwa Joseph Mbilinyi kwamba athibitishe kauli yake kuhusiana na kutekwa nyara na kuteswa kwa Dr. Ulimboka. Mheshimiwa Mwenyekiti, kanuni ambayo umeisema wewe mwenyewe na kanuni aliyoisema mnadhimu wa kambi ya serikali ni kanuni ya 64(1)(a) ya kanuni zetu. Hata hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kanuni inayohusika inayokupa kiti chako mamlaka ya kumwelekeza mbunge athibitishe kauli yake ni kanuni ya 63. Na kanuni ya 63 fasili ya 6.
Mheshimiwa Lissu, isome kanuni ya 64(1)(a). Hebu isome, inasemaje?
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Isome.
Asante, nashukuru. Inasema hivi: bila ya kuathiri masharti ya ibara ya 100 ya katiba yanayolinda na kuhifadhi uhuru wa mawazo na majadiliano katika bunge, mbunge hatatoa ndani ya bunge taarifa ambazo hazina ukweli. Naomba niendelee. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kunapokuwa na hoja kwamba mbunge amesema uongo, kinachotakiwa cha kwanza kabla hajaambiwa athibitishe kauli yake, sijui kama nasikika Mheshimiwa, manake na wewe umewasha microphone yako.
Unasikika, endelea.
Kinachotakiwa kabla mbunge anayetuhumiwa kusema uongo hajaambiwa athibitishe kauli yake au aifute ni yale yaliyoko katika kanuni ya 63 fasili ya 4 inayosema kwamba mbunge anayetoa madai kwa mujibu wa fasili ya 3 ya kanuni hii atakuwa na wajibu wa kutoa na kuthibitisha ukweli kuhusu jambo au swala hilo kwa kiwango cha kuliridhisha bunge. Kwa hiyo yule aliyetoa hoja kwamba Mheshimiwa Mbilinyi ametoa kauli ya uongo, kabla Mheshimiwa Mbilinyi hajatakiwa kuthibitisha kauli yake au kuifuta, huyo alitakiwa atoe huo uthibitisho chini ya kanuni ya 63 fasili ya 4, ili akishatoa hiyo, huo mpira wa kuthibitisha ukweli unamrudia sasa mzungumzaji wa kwanza Mheshimiwa Mbilinyi. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tafadhali kama utupe mwongozo kama hayo maelekezo yako kwa Mheshimiwa Mbilinyi ya kuthibitisha kauli yake juu ya kutekwa nyara kwa Dr. Ulimboka ni sahihi, wakati huyo aliyedai ni uongo hajathibitisha uongo huo kwa mujibu wa kanuni ya 63 fasili ya 4. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Tundu Lissu, wewe kanuni hii tumesoma ya 64(1)(a) ambayo inazuia kuzungumza kitu ambacho huna ukweli, unajaribu kuipinga kwa maslahi yako. Kwa kweli unapotosha Watanzania. Usitake cheap popularity hapa, usitake umaarufu hapa.